Asante, hiyo hongera kwangu wachezaji pamoja na wana Babati. Kwa hiyo wametupa sapoti kubwa sana na tumefurahi, hata wachezaji wangu walivyoona nyomi lile limejaa, hata wao kidogo wamehamasika.
Ndio mwalimu, lakini tuliona walipata bao dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia Paul Peter, lakini baada ya bao lile mwalimu, ilionekana unashambulia, lakini katika eneo la striking force bado ilionekana kama kuna changamoto kubwa sana mwalimu.
Na mpira sasa hivi unajua, unapotaja striking force ina maana unataja timu nzima. Sasa hivi hamna striking force wala defending, tuna defend wote na tunashambulia wote. Kwa hiyo ni mipango tu ilikuwa na goli huwezi kulipangia muda gani liingie. Unaona, kwa tumepata goli dakika ya kwanza, ilikuwa ni vizuri kwetu kutuongezea confidence ili kuweza kuutawala zaidi mchezo. Hilo ndio kubwa.
Mwalimu, leo tumeona kuna mabadiliko kwenye kikosi. Kwenye michezo miwili ulikuwa unaanza na Daudi Mwana Kibuta pamoja na Paul Otieno, lakini leo tumeona utofauti zaidi katika Koza pamoja na Mwana Kibuta wameanza. Kiufundi ilikuwaje?
Mabadiliko yanatokea kutokana na tuna train, watu wanaumia. Kwa hiyo nafikiri ni tuna majeruhi. Ndio umemtaja mtu kama Milandu anaumwa, tumemwacha Dodoma na wachezaji wetu wengine walikuwa hawajapata vibali mechi za kwanza. Leo tumepata wanne au ndio wanacheza, bado wengine wanne wako nje. Kwa hiyo yote kwa yote timu inaendelea vizuri. Unajua ligi unavyoanza hivyo, unavyoanza kupata ushindi ndio confidence kwa wachezaji inajengeka na mpaka timu sasa inaimarika, inakuwa ya ushindani.
Mwalimu, matokeo haya yanakupa tafsiri gani kuelekea mechi dhidi ya Fountain, mchezo ambao pia mtaucheza hapa hapa?
Tunajiandaa, tupo hapa kama mimi niko hapa mwalimu kwa sababu ya kuleta ushindi. Yaani hakuna kitu kingine. Kwa hiyo siku zote tuna train na tumekuja hapa mapema, tulikuwa tunataka kitu kama hichi. Yeah. Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru.
Asante.